Naam, ndugu zangu, tujifunze kuona thamani ya vitu au watu kabla ya kuondoka katika maisha yetu. Kuna wengi ambao wapo kwenye majuto, lakini majuto yao hayawezi kurejesha fursa walizozipoteza huko nyuma. Kuna wengi ambao wapo kwenye majuto, lakini majuto yao hayawezi kuwarejesha wale ambao hawakuwathamini pindi ambapo walikuwepo. Kwa hiyo jifunze kuona neema uliyokuwa nayo sasa mikononi mwako. Siku zote kabla ya kutazama unataka nini, tazama kwanza una nini. Usije ukajikuta unapoteza cha thamani ulichokuwa nacho kwa sababu ya kile ambacho ulichokitaka ambacho bado hujawa hata na uhakika wa thamani yake. Tafakar, usije ukalitupa koti lililokustiri kwenye baridi eti kwa sababu jua limewaka. Endelea kuhifadhi kilichokustiri kwenye baridi hata kama jua limewaka, na endelea kuhifadhi kilichokustiri kwenye jua hata kama baridi imeingia. Binadamu tumekuwa na tabia ya kuona thamani ya kitu pale tu kinapohitajika, lakini kumbuka ya kuwa dawamul hali minal muhali, kudumu kwa hali moja ni katika mambo yasiyowezekana. Jitahidi kuthamini kitu hata kama kwa sasa hakihitajiki, na pia ukumbuke kuwa waungwana mapenzi yao hayasimamii kwenye vitu, bali mapenzi yao yanasimamia kwenye utu. Usije ukajikuta umeipoteza dhahabu kwa sababu ulijishughulisha kuokota mawe.